Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya mtu mzima Baba Levo Official B Level Bar mwenye anajiita mtaalam fundi majumba. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kupitia page nyingi sana sasa hivi za Instagram ni kwamba bwana Baba Levo amekuwa akijisifia baada ya kununua gari mpya kabisa aina ya Audi, yani zile gari ambazo pale mbele zina maduara kama manne hivi. Ni kwamba Baba Levo bwana amejitamba sana baada ya kufanikisha mchongo mzima wa kununua gari hiyo aina ya Audi. Na gari hiyo bwana of course ni gari ya Kijerumani, sio kama gari hizi za Toyota ambazo gari za Toyota nafahamu kabisa kwamba sana sana huwaga zinakuwa zinatengenezwa kutokea kule Japani. Sasa yeye amejitahidi kujitofautisha au amejitahidi kama vile kushindana. Kuna baadhi ya watu wamedai kwamba Baba Levo ni kama vile anashindana na mtu mzima Harmonize Konde Boy, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba bwana Harmonize naye pia ni mmoja kati ya watu ambao wanamiliki gari za aina hii, lakini ya kwake kidogo iko juu kwa sababu ile pale ni sport car Audi, lakini ni convertible, yani inafunguka juu, inafunguka ile rooftop, yani unaweza ukaifungua ikawa kibanda wazi. Sasa Baba Levo baada ya kununua gari hii bwana amekuwa akijitamba sana kwamba amehamia level nyingine kabisa, kwamba sasa hivi bwana yeye anamiliki gari classic, gari ambayo sio ya Kijapani, gari ya Kijerumani, na amekuwa akijisifia sana kama vile alivyofanya interview pale Wasafi, akaanza kujitamba baada ya kununua gari hiyo hapo Audi. Sasa kitu ambacho kimehappen, unaweza kumsikia hapa kidogo Baba Levo mwenyewe akiwa anajisifia.
Umepiga na umepiga.
Msikilize kidogo hapa yeye mwenyewe akijitamba.
Jinsi ulivyo. Umeona mnyama?
Hapo ni Baba Levo alikuwa akijitamba baada ya kununua gari yake hiyo mpya kabisa aina ya Audi. So ni kwamba gari hii bwana, sasa ni kwamba mwisho wa siku baada ya kujitamba kote huko amekuja kupata aibu. Naweza kusema kwamba amepata aibu kwa sababu hiyo gari kumbe bwana ni gari second hand, wadau wanasema hivyo, au ni gari fulani hivi ambao bei yake sio gari ya gharama hivyo kama watu wanavyodhania.
Mtaalam fundi manyumba Blue Chawa, call me Blue Chawa. Niwe karibu na Diamond nisiwe na hela, nimerogwa. Niliwaambieni. Sio.
Yeah, so mwenyewe Baba Levo amejichanganya baada ya kuonyesha plate number za gari hiyo, na hiyo gari kama unavyofahamu watu bwana walivyokuwa vizuri kwa mitandaoni ni kwamba wameruka nayo, wameichungulia ile gari plate number, wakaijua kwamba ile gari bwana ilikuwa inauzwa katika moja kati ya page ambazo zinauza magari, na tukaiona na gharama yake ni shilingi ngapi. Ni gari fulani hivi ambazo kumbe hazina gharama sana, ni kama tu gari za Toyota za kawaida, ni kama Crown au gari nyingine za kawaida kabisa. So baada ya Baba Levo mwenyewe aliposti video akiwa anajitamba tena kwa mara nyingine. Msikilize tena hapa.
Yes, new baby in town. New baby in town. Mwambwamwe. That is. Tusisogeleane. No Japanese. No Japanese. Beautiful bar, Blue Chawa. Yes, indeed. Yes.
Yeah, so baada ya Baba Levo kujitamba kwamba amenunua gari hiyo ya Audi, ni kwamba mambo yamekuwa tofauti kwa sababu hiyo gari bwana tumeikuta katika moja kati ya page za Instagram ambapo inauzwa, na ilikuwa inauzwa kwa gharama ndogo tu kwa takriban kama milioni 17 na laki tano. Sasa kwa gari ya milioni 17 na laki tano hiyo ni kama tu gari ya kawaida, ni hata Harrier yenyewe zinafikaga mpaka milioni 22, hizo ni used. Lakini sasa hii hapa kwa gari hii hapa milioni 17 na laki tano ni kama vile ameshuka, yani amerudi nyuma. Kwa hiyo hakukuwa na sababu sana ya kujitamba. Sasa Karima Story amepita na hii video akaandika kwamba bwana, kwanza kabisa usije ukatudanganya, ni ya milioni 50 wakati ni ya milioni 17, yani ni kama Crown tu iliyochangamka, yani ni bado tu unacheza kama gari za kawaida za Toyota mule mule. So huyo ni Karima Story amekuja kumchana Baba Levo, lakini pia alimchana tena pia vile vile kwamba yani kununua gari ya milioni 7 ndio unataka kuringisha kama una V8 ile ya Harmonize, au mbona hata Konde Gang tuna Audi.
na hatuna kelele. Ya hiki ni kitu cha kweli kabisa kwamba kama nilivyokuambia hapo mwanzoni mwa video kwamba Audi hata pale Konde Gang pia ipo, na pia vile vile ile Audi ya pale ni kidogo ni tofauti na hii hapa. Sidhani kama thamani yake inaweza ikawa ni milioni 7 kama hii aliyonunua Baba Levo, kwa sababu ile pale ni convertible kama nilivyosema, ni kwamba unaweza ukaidrop top, yani ikafunguka roof ikawa kibanda wazi. Sasa ni vitu ambavyo kiukweli vimeshangaza watu wengi sana, na watu wamekuja kuweka maoni yao baada ya kujitamba kwa Baba Levo baada ya kununua gari hiyo. Sasa yeye mwenyewe kwanza Baba Levo akaja akaandika kwamba amekuja kwanza hapa kamjibu Karima Story, maana Karima Story amecompare hii Audi na ile ya HARMONIZE, na pia vile vile amemkandia ni Baba Levo. Sasa Baba Levo akaja akaandika kwamba akacheka sana kwanza, akaweka emoji nyingi sana za kucheka, afu akaandika kwamba babako analo mwambwamwe we, ameandika hivyo. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo amevifanya Baba Levo. Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Leide Wasoje amesema kwamba bwana Mungu nisaidie niweze kuwasomesha wanangu niepuke hii aibu ya utu uzima. Huyu hapa mwingine anaitwa Jose TZ 197 amesema kwamba bwana, kwani alijua ni clown zenu mnazopewa na maskini wenu Makonde, ameandika hivyo. Huyu hapa mwingine anayekwenda kwa jina la huyu hapa anakwenda kwa jina la Egi Godi amesema kwamba bwana linaongea hili eti mwambwamwe, amesema hivyo. Mtu mwingine amesema kwamba bwana oyae unawatukana wenzio mbwa, amewauliza hivyo. So labda hiki kitu ambacho ameandika hili neno la mwambwamwe ambalo anapenda sana kulitumia, anayopenda kulitumia Baba Levo labda ni Kiruga, lakini anawaita watu mbwa. Kwa hiyo kama hapa jinsi alivyomuita Karima Story. Lakini hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimehappen na ni watu wengi sana wamesema kama vile bwana Baba Levo amezingua sana, kumbe gari yenyewe ambayo amejisifia kwamba gari ni ya gharama, kumbe gari yenyewe ni ya kawaida sana, yani haina thamani ya juu hivyo kiasi cha kujitamba mitandaoni kupitiliza kama hivi ilivyotokea. So comment ni nyingi sana, na pia vile vile kuna wengine pia wamekuja kumsupport Baba Levo akiwa anamuuliza Kari hela kwake liko wapi. Kuna mtu mwingine akaja hapa anaitwa DM Fernando amesema we bwana, huyu naye ana fujo sana, gari mbona ni ya bei rahisi kabisa. Mtu mwingine amesema bwana, huyu kweli ni mshamba, amefika mjini. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, huyu Baba Levo kweli zimogo, yani zipo akili kichwani. Huyu anaitwa Dadi Luhanga. Na mwingine amesema huyu hapa anaitwa Dadi Machupa amesema kwamba bwana, huyu jamaa kweli ni mdananda huyo. So hivyo ndo vitu vingine vilivyo hapa. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Peter Christopher 16 amesema kwamba bwana, ile Audi ni hasara, pimbi sitapeli tu, ngoja amesema kwamba ngoja aje yule dem kumdai mali yake. Pia hakuna Audi ya milioni 7, acha kutuongopea na wewe kama ndiyo hivyo, wengi wangenunua Audi. Sasa hii issue ya kusema kwamba hamna Audi ya milioni 7 ni kweli kwamba hakuna, lakini hii hapa ya Baba Levo ni milioni hii Audi ambayo amenunua hapa Baba Levo kama tulivyokuambia ilikuwa inauzwa milioni 17 na laki 5. So of course ni gari ya kawaida, sio gari kwamba expensive hivyo. Sema tu watu wengi sana hawapendi Audi kwa sababu wanahofia issue nzima ya expenses kama za mafuta na vitu vingine vidogo vidogo vya hapa na pale, spare na vitu vingine kama hivyo, ndivyo watu wengi sana wanahofia, ndio maana hawazipendi sana kuzinunua. Huwaga zinawagharimu kwa namna moja au nyingine. So ukiwa kama mdau unalizungumziaje swala hili? Kama hivyo watu walivyoweka maoni, na pia unaweza ukaweka maoni yako hapa, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.